Blackmail, crazy blackmail. Ooh. Najua sina pesa, naomba usiniseti. Na kuna siri kibao sana za nje na ndani yeye. Nikisema nampenda, je atanilenga juu sina do. Mama knows me better, I'm always a go-getter, no matter what. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, ooh, ooh. It's a crazy, crazy blackmail.
KADUSKO, ulifanya vizuri sana kuongelesha Madam Esther vile ulimuongelesha. At least yeye anajua umuogopi.
Ai, mimi siogopi wa mwalimu. Ai, mimi nakwambia teacher, mimi hakuna venye namuogopa.
Haya.
Mimi nashindwa alikuwa anatishia tishia nani hapa hivi.
Sasa nani?
Ati anakuja kwa klasa ananitishia ndio nimuogope.
Ai, hakuna.
Nani amuogope?
Ai.
Mimi nakwambia kwa hii dunia mimi naogopanga tu vitu tatu.
Nini?
Kitu ya kwanza maji moto, uji, pilipili na mayai boil, hata ni nne actually.
By the way ni kali. Hizo ni kali. Hizo zinaweza kufanya mbaya.
Hizo ndio naogopanga peke yake.
Wacheni niwaambie. Mkiona Madam Esther amekuja pahali KADUSKO alikuwa alafu akamwambia you should stay away from my marriage. Wewe tu ashaanza kumwogopa.
Wote
Anamuogopa. Ashaingiza baridi.
ananiogopa. Wote ananiogopa alafu anajifanya venye ati ni mcourageous.
Hakuna kitu.
Ati anaingia kwa class kama amekunja sura kaa ndimu. What are you doing in class? And get out, go for pee.
Get out. Ah.
Ujinga.
Hakuna kitu.
Pigani. Mimi acheni niwaambie Angie na Shantel.
Hakuna.
Mimi nakwambia lazima nitadili na Mr. Udundo na Madam Esther. Hiyo ndio lazima. Lazima.
Na si KADUSKO, siongeze don kulete drugs zingine weke kwa desk ya Madam Esther, wapatikane Madam Esther na Mr. Udundo waingie kwa ngori pamoja.
Washiko wawili waingie kwa ngori wawili, si ndio?
Ehe,
Ndio washikwa wakapendani huko jela.
Si ndio?
By the way, wanaweza fungwa pingu za maisha. Okay, Angie nikuulize. Hizo drugs unaweza pata kesho asubuhi because hiyo masaa asubuhi hakunanga walimu wengi kwa staff room. Nende nikazieke hiyo masaa asubuhi hivi.
Naweza zipata wewe kenye utafanya niongezee do.
Ebu excuse me na kama nishikie sahani yangu.
Ai, super.
Nishikie sahani nakuja ni nini usishike hapo hivyo.
Super Chantel.
Na kama Madam Catherine.
KADUSKO, umeona Naomi?
Naomi.
The school worker.
Oh, the school wheelbarrow.
Mbona unamuita school wheelbarrow?
Wanamuita school wheelbarrow because we student we call school workers school wheelbarrow because wanafanya kazi ya shule.
Wewe umemuona?
Hapana, sijamuona.
Kwani anaweza kuwa ameenda wapi?
Kwani amefanya?
Imagine yeye ndiye ameambia Madam Esther kuhusu plans zetu zote.
Kumbe ndio maana Madam Esther anajua plani yetu.
Kwani umeongea naye?
Imagine Madam Esther amekuja kwa class akaanza kunipigia kelele na akaniambia I should stay away from her marriage.
KADUSKO, we cannot give up.
Hatuwezi give up mwalimu, we are not giving up. Actually, we should work faster juu Madam Esther already anajua plani yetu.
Do you have any idea of what you can do?
I have a plan.
What kind of a plan?
So tutafanya hivi.
Chantel, I hope hujakuweka sana.
No, madam.
Eh? Chantel, you told me that you have some information concerning KADUSKO.
Yes, madam.
Eh? What is KADUSKO planning to do? Hmm? Mr. Udundo, ever guess what? Chantel told me plans za KADUSKO.
Chantel.
Mm-hmm. Imagine Kadusko is planning to do the same thing that we did to him yesterday.
So, okay. Unanichanganya hapa kidogo, unanipoteza. What do you mean by that? Sikuelewi. What do you mean?
Kadusko ana plan kuweka drugs kwa desk zetu. Na imagine all this plan wameplan na Angie. So, Kadusko akishaweka drugs kwa desk zetu, then Angie aende kwa Mr. Githinji amwambie ati tunataka kumuuzia hizo drugs zenye ziko kwa desk yetu.
What? Okay, wait. Are you sure of what you're telling me right now? Are you sure about?
Yes, 100%.
Are you sure?
Chantel hawezi nidanganya mimi.
How sure are you about that?
When Chantel came to this school to do her interview examinations, I met her and talked to her after she was done doing her examinations. Chantel!
Yes, madam.
Hello, hello.
Hi.
How are you doing?
I'm fine, thank you, madam.
I can see you're from the washrooms.
Yes, madam.
Ah, I can feel the smell. Chantel, I want to make a deal with you.
What kind of a deal, madam?
Okay, Chantel, I want you to spy on Kadusko after you guys have joined the school. That is, if Kadusko is planning to do anything that might affect me, you come and tell me immediately.
But why should Kadusko plan to do something in order to affect you?
Because I told him that he must pay for whatever he did to me and Mr. Odundo back in Jembeni High School. And you really know Kadusko. He must fight back. And Chantel, that's why I want you to help me discover whatever Kadusko is planning to do.
Aki, kusema ukweli, madam, I really don't want to get involved with your issue with Kadusko.
Okay, fine. Fine, Chantel, fine. Okay, after I have marked your examinations, I will tell Mr. Githinji that you failed and you did not qualify to join this school.
Aki, madam, please, please don't tell him that. I really need to join this school in order to continue with my studies.
Then you have to do whatever I'm telling you to do. Do we have a deal? So, we made a deal. So Chantel hawezi nidanganya.
So, you made a deal with Chantel? Wow. Wow, that is very wise of you. Hapo napo ulifikiria.
Asante.
Hapo tick.
Tick.
Hapo tick. So, if Kadusko's plan is to frame us using drugs ndo tuingie kwa shida, then why don't we use his plan to our advantage?
How?
Okay. Did Chantel tell you the exact time that Kadusko is planning to come and put the drugs in our desks?
Yes. She told me that Kadusko atakuja after the second break. Ile time hakuna mwalimu yoyote kwa staff room.
So, after the second break. Okay, that's good, that's good. So, okay, so this is what you're going to do.
Finally nimekupata.
Ai, madam. Haki, I'm sorry, najua nilikosea.
Mi usiniambie I'm sorry. Mbona umeambia Madam Esther kenye tulikuwa tunapanga kufanya?
Aliniambia atanipatia pesa. Na kwa sababu mimi nilikuwa in need of money, nilipata tu nishamwambia.
Kama ni pesa ulikuwa unataka ungekuja uniambie instead of kuambia Madam Esther plans zangu.
Kusema kweli hata na regret. Sababu imagine hata alinigeuka akakata kunipatia hizo pesa zenye alikuwa amenipromise atanipatia after nishamwambia ukweli.
Hata ni vizuri alikugeuka. Ndo next time when you're making a decision you have to think twice.
I've really learned my lesson. Lakini hata baada ya kunigeuka, nilienda nikamwambia Mr. Githinji ni Madam Esther na Mr. Odundo ndo aliweka drugs kwa Luka Kadusko.
Really? Alafu akasema nini?
Mr. Githinji alisema niko na kichaa. Lakini baada ya kumpa evidence ya kuonyesha ni Madam Esther na Mr. Odundo aliweka drugs kwa Luka Kadusko, si alikasirika.
Na wewe ulitoa wapi evidence?
Nilikuwa na record audio vile tulikuwa tukiongea. Hebu kwanza nikuonyeshe. Hebu sikiza.
Naomi, enda kamwambie. Hata ukimwambia already.
Mbona unashtuka ni kama umeona shetani? Eh? Ulikuwa unafanya kitu mbaya ndani ya staff room?
Hapana mwalimu, sikuwa kitu mbaya.
Na mbona unashtuka hivyo?
Ni juu
Ha?
leo ni Thursday. Unajua Thursday inakuanga throwback Thursday. Ni siku nakumbukanga vitu mbaya mbaya. Sasa sura yangu inakanga kushtuka shtuka. But if it was a Friday, ningekuwa na furaha sana. Sura yangu inametametanga hivi kama nyanya.
Can you run to class?
Yes sir.
Run to class.
Yes mwalimu.
Na sura ya Thursday. Yeah, yes, I have the video.
Hebu nione.
Look at that. Muone. Look at that. Eh?
Hebu muone.
Muone.
Ona, ona akienda kwa loka yangu, ndio huyo, ndio huyo.
Angalia. Ndio hiyo. I am telling you this time, huyu Kadusko tumemnasa.
Oh my God.
Tumemnasa. Au hapa ni kunaswa.
Absolutely. This time Kadusko will not be able to get away with what is coming on his way.
Hawezi hata kidogo, hawezi. In fact, ile kitu tutafanya, let's wait for Kadusko afanye hiyo the second move of his. Alafu hapo tunapatana na yeye. Ajui ile kitu inamngoja.
Kazi safi.
Ajui.
Heshima ni kwako.
Thank you, thank you.
Heshima ni kwako.
Thank you.
Kazi ni
Sisi kuangusha.